Kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi mlete mke wako pale, mtafute mahali penu kwa siri, mnywe taratibu, lakini mzungumze mambo ya familia. Kuna watu hapa tangu waoane miaka si 10 na ngapi, 20, hajawahi hata mara moja kukaa na mke wake kuzungumza nyumbani, hajawahi wala kumtoa mke wake nje, hajawahi. Na marafiki zako hata mke wako hawamfahamu, mpeleke wamuone alivyo mzuri, wampongeze. Au vipi bwana? Na mama wakumbusheni wanaume zenu hilo. Na kama asikii mlete kwangu, tutaelewana. Kwa hiyo naomba tutii, tutii, tutii. Ndicho tunachosikia cha kwanza. Tunapokosa kutii Mungu anakasirika. Linalofuata la pili, baada ya kuvunja ile amri ya Mungu ya kutokutii, Mungu anapokuja Adamu anaulizwa, Adamu umefanya nini? Mnakumbuka alisemaje? Alisemaje? Huyu mwanamke uliyenipa wewe Mungu. Utii. Tafadhali sana. Na naomba bodaboda wa Katoliki muonyeshe mfano wa bodaboda wengine. Ndio. Muwe tofauti na mwakemee wenzenu. Naamini kabisa ninyi wachache mkianza, wengine watafuata mfano.
Eneo finyu la ardhi, hasa kwa maono yetu ya ujenzi wa basilika, tunaamini kuwa eneo hili la kanisa litakuwa likihudumia idadi kubwa ya watu. Tayari tumeshaanza jitihada za kununua maeneo ya ardhi na hadi sasa tumeshanunua viwanja vitatu, kimoja kinaungana na kanisa na kiwanja cha kanisa na vingine viko pembeni. Kuhamasisha uhai wa jumuiya ndogo ndogo, na katika kipindi cha mwaka huu tutaweza kuongeza idadi ya jumuiya kwa kuzigawa jumuiya zilizo kubwa ili kuleta ufanisi na kuboresha usimamizi wa jumuiya hizo.
Na baba na asante sana. Nichukue nafasi hii kubwa kwa kuwashukuru kila mmoja nyinyi mlioshika mikono pamoja kwa kufanya kazi na sherehe hii ifanyike vizuri. Hasa mimi nikianza kuwashukuru mapadri wetu wa wasaidizi ambao walionisaidia na masista wetu waliopo hapa na makatekista wetu ambao walioandaa watoto na mambo mengine yanayoendelea, walimu wetu wa shule ya Nazareti na viongozi wa halmashauri wa Rei na wote ambao kamati mbalimbali walioleta mafanikisho, wanakwaya na wote kwa ujumla.
Kipaimara ndiyo sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kusudi ituletee neema ya pekee ya mapaji ya Roho Mtakatifu na kutuimarisha tuwe askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kulinda imani kwa maneno na matendo hadi kufa.
Kutokana na sakramenti ya kipaimara, tumejifunza kipaimara kinatupatia nini, Roho Mtakatifu ni nani, Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi, Roho Mtakatifu anapokuja rohoni mwetu anafanya nini.